High point hata nayo Murang'a tunaumia kama watu wa Murang'a sasa. Tumetokea ndio. Nimeona at least governor unafanya kitu. Wewe unafanya kitu ndio, lakini hujadeliver yote. Unafaa utokee. Sasa kama sisi watu wa Murang'a, cash crop yetu ni hiyo nini? Tunauzanga avocado ndio. Lakini hakuna kitu yenye unatufanyia zaidi. Au deliver kila kitu, hujadeliver kila kitu ya Central, ya Murang'a. Hakuna kitu yenye una deliver mostly. Wewe kazi yako ni kukaa kwa ofisi. Kuja ground usikie kitu yenye watu wanalia. Ndio ulichukua vijana, lakini hujachukua vijana wote. Vijana hujawachukua wote. Vijana wanalia zaidi, haujawachukua wote. Vijana bado wanakunywa pombe pale hivyo shopping center. Kama shopping center ya kwetu Kambe, Bomas ya Kandara. Hapo vijana, mimi niliona vijana wanakunywa tei mostly. Wanakunywa tei. Na unasema umechukua vijana, ati unawapatia, unawasomesha. Ati wewe mwenyewe unachukua vijana unawasomesha. Unawapeleka chuo. Wafanye plumbing, wafanye nini, techno, vitu yoyote za mkono. Lakini kuna vitu nimekuja kuona, hakuna kitu yenye una deliver. Unachukua vijana tu wenye mnawanau. Vijana wenye mnawanau. Vijana wenye mnachukua ni vijana wenye wanajulikana. Lakini wenye sisi hatujulikani kutoka ground, au wachukui vijana kaa hao. Ndio unaona kijana juu anaenda kukosa, anaenda kupiga mafuti. Mwanake ni arathi kuhura mafuti. Lakini ni araga kiundu gya kwiyarĩrĩria. Kang'ata. Kang'ata ni high point. We Kang'ata wa barua. Ni high point. Wacha kujituma hiyo design yenye unajituma hivyo. Kuja on the ground we mwenyewe. Wachana kutuma makatesi zako. Kuja kwa ground. Uone venye vijana wanakunywa pombe. Juu ya kukosa mboka. Hata kama unasema unachukua vijana unaweka kwa mboka. Vijana wamekosa mboka zaidi. At least unasema ndio kuna delivery ndio nimeona una make through on it. Unachukua vijana unawapeleka juu ya meza. Unawapatia, unawanini wakisoma unawapatia zao kinde. Wafanye wera, waweke nini shop. Lakini nimekuja kujua ni kujuana, watu wanajuana. Hapa watu ni kujuana, wanajuana. Wazazi wenye wako na high point juu ya meza, au ndio wanajulikana tu. Kang'ata, unaulisemanga wewe ni the true man, unaongeanga kitu wenye iko. Sisi wazazi wetu wenye wajulikani, maskini hoe hai, wenye wana kitu juu ya meza, wanaenda tu kunini, kuchuna kahawa ndio tupate high point ya kunini, ya kusoma. Sisi wenye hatuna hizo vitu za kusoma, kwa nini mnatudharau? Kang'ata, una deliver nini? Mimi sioni ukideliver mostly. Fanya kitu yenye unafaa ufanye udeliver kama nini? Kama gavana wa home. Unafaa ushikane na ma MCA wa nyumbani. Mimi sioni mkishikana. Kama MCA wa kwangu, unafaa ushikane na yeye. Mnafaa mshikane. Watu waache kunywa pombe venye mimi naona huko home. Wamama wetu hata mostly ndio ongea mambo ya maji. Na hizo maji vijana wangekuwa na chimba mitaro huko, maji ingie huko home. Lakini maji wanakatiwa. Maji inakatwa. Na huyo mtu ana nini? Anakuja na dharau wazazi wetu sana. MCA uko wapi? MCA na huyo MP wetu mko wapi? Mnafai msikike watu wa Kandara na Gakoi. Magavana wetu hakuna kitu yenye wana deliver. Wachaneni kukuja kudanganywa na shilingi mbili mbili wazazi wetu. Saizi ni high point mumeona. Maji mnalipa maji. Maji mnalipa ndio. Lakini haionekani. Hiyo maji haikuji home. Na mtu anakuja kusoma mita. Na huyo mtu akikuja kusoma mita, mnamunini anawadharau sana. Anawaambia ati mchukue matawi mtoke kwa barabara. Ati muende Kandara. Muende Kandara, muende mkanini. MCA wetu uko wapi? Mimi hata sioni mostly hata ukibonga. Unafaa utoke uende hapo hivyo, uambie watu uko wapi. Mkiona nani MP? MP mostly hata sioni akibonga parliament. Hakuna kitu yenye anabonga. Mimi nataka nione mambo ya maji imedeliviwa. Kwenye hakuna maji, vijana wapatiwe hiyo wera. Wenye wajulikani, Kagono kuna vijana wengi. Wanafai wapate wera.
MCA unafaa uko unaongea. Sitaki kushinda nikimention jina yako hapa, lakini wacha nikuambie, unafaa ubonge. Wewe ndio kwanza unafaa uende uambie governor penye tuko. Sisi tunatokeanga tu Kambe, tunaenda tunatulia in shopping center of Kambe. Huko ndio place yenye vijana wanatulianga, wanaenda wanakunywa pombe. Juu hakuna kazi yenye wanaweza fanya, vijana wamesoma. Lakini kuna high point hapo hivyo home mostly vijana wanaweza fanya wera. Hiyo maji yenye kwenye kujaingia maji na kwenye kujaingia stima, au vijana wanaweza enda wadeliver huko. Hizo barabara za mtaani, hizo machochoro, ndio vijana wanaweza patiwa hiyo wera, wajenge hizo barabara huko. Hakuna kitu yenye mimi naona mkideliver barabara zetu, hakuna kitu yenye mnafanya. Sisi kama watu wa Gakoi tunataka tuone tumedeliver kila kitu, alafu mostly watu wa Murang'a wote na ma MC wa stand up uongee, hakuna kitu yenye mnaongea. Na hii mambo ya maji inaniuma sana. Maji hatuioni, hatuoni maji home, na nimepata hii chance ya kuongea kama maji. Shosho yangu mimi mwenyewe, mi naona akiteremka huko ground anaendea maji, na unajua place ya Murang'a ni place ya milima na maji. Nilistruggle, tulistruggle na mfuko yetu sisi wenye tuko Nairobi tulistruggle ndio tuweke shosho yetu hiyo maji, lakini maji inakatwa ndio ikuje home, maji inakatwa, mnatuambia maji na tunalipa maji. Sisi tutalia mpaka lini? Tunataka tuone maji imekuja home. Na mnaambia wazazi wetu, hao ni watu wazee, waezi chukua majani watoke kwa barabara. Maji saizi haipatikani home. Kama tanki hiyo tanki tulinunua na stress, lakini saizi sisi ni watu wenye hatujulikani. Lakini mimi kama Kakoyo nataka niongee hiyo stress yenye iko huko home. Gakoi, watu wa Gakoi manze, tokeeni. Wazazi wetu wapate hiyo maji. Twende hiyo nini? Twende Kandara. Hiyo ndio headquarter yetu. Na maji hatuioni. Maji haideliver pahali. Mimi niliona anaenda anabeba maji na ni mtu mzee kutoka kule ground. Place mtu mwenye ametembea Murang'a anajua. Murang'a ni place ya mawe, place ya milima. Lakini saizi maji hatuipati venye inafai. Maji tunafunguliwa in once per year. Na maji yenyewe inakuja Nairobi kutoka Katanga na sisi hatupati maji. Na gavana wetu aongee hiyo story. Na anasemanga ndio kila kitu ndio anafaa iongee. Na maji hatuipati. Hatupati maji yoyote kama watu wa Central au watu wa Murang'a. Na maji inakuja Nairobi kutoka Katanga. Maji inakuja Ndakaini Dam. Sisi ndio tunapatianga Nairobi mzima maji. Lakini hatuna maji kama watu wa nyumbani. Hatuna maji kama watu wa Katanga, kama watu wa Gakoi. Hatuna maji. The whole Murang'a, by the way, does not have water now. Hatuna maji na watu wetu wamenyamaza. Mimi nashangaa mmenyamaza kwa nini? Kakuzi. Kakuzi, watu wa Kakuzi. Nyinyi ndio mko na nini? Mko na kampuni kubwa sana. Nyinyi ndio mnafaa mkuwe mnaongea the high point kitu yenye iko kama watu wa Murang'a. Nyinyi ndio mnachukua maavocado, mnazitumia dhuru. Lakini sisi watu wenye tunataka tulime ndio mkuje mchukue hizo avocado, hatupati maji. Ndakaini damu inakuja inaleta maji Nairobi, lakini hakuna maji yenye tunapata. Tunafungiwa maji aje? Na hiyo maji bado tunalipa. Tunailipa kama sisi watu wa Murang'a. Hiyo 2 shillings mostly tunailipa hiyo 200. Lakini maji hatuipati kwa hizo tanki zetu zenye tumeweka. Hakuna kitu yenye tunapata. Mimi niliumwa sana kuona shosho yangu akienda ground huko kuendea maji. Hiyo kitu iliniuma sana. Mimi nawaambia kama mtaongea kama watu wa Murang'a, kama mtaongea kama gavana wetu hutaongea na ma MCA, mimi nawaambia mtazega. Sege wa Njuguna, stand up uongee, wachana kutudanganyishia hapa. Stand up uongee mambo ya maji ya Central. Na hiyo mambo ya pombe ya vijana waache kukunywa pombe. Hatuna maji kama vijana watu wa Murang'a. Na mambo ya pombe hatutaki kuona watu wakikunywa pombe Central. Tunataka watafutiwe kazi. Hatuna kazi kama watu wa Murang'a. Na tutaongea hivyo mpaka until ndakuwa mtetezi wa Murang'a. Mpaka siku yenye maji itaonekana.
Wazazi wetu wataacha kubeba mitungi. Sitaki kuona wanabeba mitungi. Na Kandara tulishaweka maji. Hatuoni maji yoyote. Hizo pipe hazingishwi maji yoyote. Mko na nia gani watu wa nini? Gavana wetu ni lazima tujue mko na nia gani. Msiko mlituchocha, tulishanunua pipe na tukaeka. Hizo pipe tulinunua na tukaeka, hatuna maji yoyote yenye tunaona. Na Nairobi inapata maji kama kawaida. Na sisi ndio tunatoa maji kama watu wa Kanini, wa Murang'a. Tuko na Ndakaini Dam, tunatoa maji. Na Ndakaini before hata watu wa Kiambu waanze kupatia Nairobi maji. Sisi ndio tulikuwa tunapatia Nairobi na hatujawahi kunywa hiyo maji ya Ndakaini. Na wazazi wetu bado wanaendelea kubeba maji kutoka huko kwa mie. Hata nashindwa venye nitaongea. Wazazi wetu wanalia sana kubeba maji kutoka huko nini. Mosi shosho yangu mimi mwenyewe na ni mtu mzee. Mtu wa 70 unaona anapanda mlima. Na venye tulimwonea huruma tukaweka hizo pipe. Juu mlituambia mtatuletea maji. Mlikuja mkaongea Alice Wahome. We mwenyewe ulikujanga ukiwa MP in 10 years. Ukakuja ukawaambia maji itawekwa, wanunue pipes. Wakanunua. Lakini kuona hiyo maji hatujawahi iona kwa watu wa Central. Watu wa Murang'a tunalia sana. Juu hizo maji hatuioni pahali. Alice Wahome, hata kama ulienda kwa Lands of Ministry, sijui Lands of what, ulienda huko. Lakini umekuwa MP for 10 years. Lakini hakuna kitu yenye tumepata maji. Ulituambia tutapata maji na barabara itajengwa ya Gakoi. Hakuna kitu yenye tumeona imefanyika. Wazazi wetu wanalia sana juu hiyo mambo ya maji na vijana wao kunywa pombe. Lakini governor anatuambia ana deliver, hakuna kitu yenye ana deliver. Wachaneni niwaambie ukweli. Wachaneni kuchochochocho hapa hivi kwa social media. Hakuna kitu yenye ana deliver.